Mimi kwa jina Ali Muhammad Liami nathibitisha kwamba nilitawala miaka 10 kitongojini, miaka 10 serikali ya kijiji. Kwa hiyo mimi ombi langu, sina swali ila na ombi, kamera hii ikamulike kule kituo cha afya. Kule kituo cha afya tumepata waganga, lakini vitendea kazi hakuna. Kamera hii ikamulike pale kitu, nini zahanati Nkepa, hakuna hata huduma zenyewe pale. Wamefungua jengo lakini huduma hazina. Kwa hiyo naomba kamera hii ikamulike kule, ikaonyeshe katika vyombo vya habari. Hilo ndio ombi langu. Tunapata shida katika nchi ya Mbwela. Mama akipata mimba anatiwa katika boti kwenda nini Muhoro au kwingineko. Tuna shida ya vitendea kazi pale. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu.
Jina langu Abdalla bin Kasim Muki. Hoja yangu liko kwenye chama kuhusiana na mazingira. Kwa muda mrefu hiki chama kilikuwa kimepotea kama ulivyozungumza kwenye mazungumzo yako, na sasa kinaonekana kama kinarudi. Lakini je, nilikuwa nataka kujua msimamo wake huko juu, kwa sababu Profesa Lipumba alishakivuruga. Nataka kujua sasa mwenyekiti taifa ni nani, katibu mkuu taifa nani, na huku wilaya yetu ya Kibiti au Rufiji wapo kina nani? Alafu tuanze maswali mengine. Asante.
Swali ambalo natakiwa lipate majibu ni la Mheshimiwa Muki ambaye anasema CUF aliona imesambaratika, sasa anaona inarudi. Kwa hiyo kwanza nimhakikishie kwanza CUF imerudi. Alafu nimhakikishie kuwa CUF haijakufa. Ila hapa nakuwa na sitofahamu tu ilitokea na mambo ni ya kisheria, watu wakaenda mahakamani wakaongea sheria, hatimaye majibu yakapatikana kuwa sasa mwenyekiti alikuwa halali wa chama cha wananchi CUF ni Profesa Lipumba, ambaye katibu wake mkuu ndio huyu mheshimiwa ambaye tunaye hapa leo. Mimi ndiyo mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kibiti.